Okay. Baadventiste bashaua nani? Kama hakuna banashika sabato gani? Maki hapo ni ya bongo. Twende kwa maandiko.
Inaendelea na kusema atakayetia unajisi hakika atauawa, kwa kuwa kila mtu afanyaye kazi katika siku hiyo, nafsi hiyo itakataliwa mbali na watu wake.
Ndiyo. Hata wao. Ehe. Ndiyo. Kwa kuwa kila mwatafanya kazi siku ya sabato, kazi siku ya sabato, ile nafsi itakuwa mbali na Mungu. Maki wapasha tatu ala 5 litre unashota maji. Au pashi. Me sabato za kukula amuzionake. Aha. Mtu anamaliza sabato anaenda msoko. Twende.
Kazi itafanywa siku sita,
Kazi itafanywa siku sita, lakini siku ya saba
lakini siku ya saba ni sabato ya kustarehe kabisa, takatifu kwa Bwana.
Aha. Ndio.
Kila mtu atakayefanya kazi yoyote katika siku ya sabato, hakika yake atauawa.
Aha. Mungu analapa umuue. Basabato kwanza mbele batuonge nabo kwa habari ya sabato, batupatie kwa watu washaka vunja sabato kwao, tuwatafute mkarti
Bakawaua.
tuwaue, kisha tuongele sabato. Nani matatika kweli? Aha.
Kwa ajili ya hayo wana wa Israeli wataishika sabato, kuiangalia sana hiyo sabato katika vizazi vyao vyote.
Aha. Aha.
Ni agano la milele,
Wala njoo andiko ulikuwa tafuta hii. Ni agano ya nini?
ya milele na Israeli.
Kati ya Mungu na nani? Ni agano ya milele kwa Israeli. Sasa turudie sasa hivi. Esi hivi ni agano ya milele komashe tuivunje. Tunaivunja juu Yesu kwanza aliivunja selole Jean tulisoma. Hatuishike juu Yesu hakuishika. 3:16 sasa ya Jean 9:16.
Jean 9:16 tunaisoma kwa jina la Yesu Kristo.
Ndiyo.
Kenda 16 inasema hivi:
Ndiyo, kenda 16 Yohana.
si baadhi ya Mafarisayo wakasema,
Bafarisayo ndio tulisema bashika sabato.
ndiyo,
Ndio tulisema baluwa Yesu. Mafarisayo wakasema mtu huyu aseme Yesu hakutoka kwa Mungu
mtu huyu kwa sababu haishiki sabato, haishiki sabato, haishiki
kwa sababu make Yesu hakushikaka.
shikaka sabato.
Sasa sio tukishika aiga nani mzee? Leo Yesu ase tukimtazama Yesu, simake nyo tumfuate.
Bwana.
Tukitazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu. Sasa yeye kwanza akushika. Maana shida tunamtazama na shatu pashwe shika.
Mimi naelewa mzee. Maana kuingia msabato ni ereza ambrete tuache.
Maana Nyerere sasa sababu gani Galate sasa? Thomas wa Galatia 3:10.
Wagalatia 3:10
Inasema nini?
inasema hivi kwa jina lake Yesu Kristo. 10. Kwa maana wale wote walio matendo ya sheria,
Bale wote waliko matendo ya sheria oro sabato ni nini?
sheria,
Ni sheria. Aha.
walio matendo ya sheria
Wote waliko mu matendo ya sabato.
chini ya laana,
Jitosha safari. What is? Twende.
wako chini ya laana. Maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu asiyedumu katika yote yaliyoandikwa katika kitabu
Maana imeandikwa. Aha, alainiwe mtu mwenye atakamata tu himwe ya sabato anaishika anaacha vile vingine. Oro sabato haupashe shika sabato na muna kondoro mtachinja.
kabisa.
Oro kama una kondoro ufe nini?
Wacha.
Aha, ulainiwe. Hey. Juu amelainiwa mwenye atashika tu kidogo. Sasa wewe hauna kondoro unaona unashika tu sabato, maana unafanya nini? Unalainiwa.
Sikia nini nasema yake. Au mimi ni tafsiri mbaya. 5:4 ya pale pale.
Pale pale. 5:4. Tunaisoma kwa jina la Yesu Kristo. Mmetengwa na Kristo. Ninyi mtakao kuhesabiwa haki kwa sheria.
Umeanguka
na kutoka katika hali ya neema.
Nani sasa mwanataka atoke mu neema? Mshika sabato apendi neema. Mumetengwa na Kristo na mtahesabiwa haki kwa matendo ya nini? Maana ukisema kama Mungu tunapaswa abudu Mungu sabato na hapana ingine siku. Siku ya sabato ndio siku yenye iko takatifu. Déjà tunatengwa na Kristo. Aribu mzee kuhusu ile dimanche. Amen.